Shalom, Bwana Yesu asifiwe. Leo nataka niseme na manabii wa uongo. Amen. Wale watumishi wa uongo, wale manabii wa Mungu wanaopotosha watu. Amen. Huu ni unabii wa uongo. Ni nani anasema unabii wa uongo? Na nani alisema ukweli? Amen. Nisikilize vizuri. Leo nitazungumza kwa habari ya Malendeja, nitazungumza kwa habari ya Meshaki, nitazungumza kwa habari ya Davidrichard. Amen. Kuna wale wanapinga. Kuna wale wanapinga wanasema, yani niseme tu kwamba, sawa, Meshaki bado hujasema. Yani mimi nimetumwa kuwatangazia watu Dar es Salaam na ngamia kutoka Morogoro, nimetumwa kuja hapa. Sawa. Na hii ndio kazi yangu iliyonileta hapa. Sawa. Sasa kwa sababu watu hawaamini hapa, wanakuuliza maswali na wewe unawajibu pasipo Mungu kuambia. Wakati watu tunawapa vitabu hawaamini, lakini wakiuliza Mungu wanajibiwa. Ila wewe nabii mzima umekaa hapo, sawa, ukiuliza swali unashindwa kujibu. Mimi mbona kuna watu wananiuliza mambo ya Kenya na siwajibu? Kwani lazima niwajibu? Nimefanya vita juu ya mataifa, nimemaliza. Sasa nakuja kwa walio ibada njema huanzia nyumbani mwako, nyumbani. Ibada njema huanzia nyumbani. Kwa sasa ili kujulikana na kutambulika naanzia hapa hapa Dar es Salaam, hapa hapa Tanzania. Lakini kimataifa nimeshafanya, nimeshamaliza, lakini hakuna aliyeona wala aliyejua. Sasa ninakuja hapa ili watu wajue, mataifa yajue. Alafu tukimaliza hapo tutakuja kimataifa sasa. Si kiroho tumepiga dunia nzima kwa kiroho, mambo ya kiroho tumeenda dunia nzima. Sasa kimwili tunaanzia na Dar es Salaam ili watu waione. Alafu kisha tutakuja na nchi zingine. Sikia nikwambie, usipende kujibu vitu ambavyo umeulizwa huna uhakika navyo, au unataka kujibu kufurahisha watu. Umeelewa? Unakumbuka Petrida alisema nini? Unakumbuka Petrida alisema nini? Alisema hivi, Mungu amemwambia kuvaa pete sio dhambi kwa sababu amemuona Kulola amevaa. Hakuambiwa na Mungu, ila ni akili zake mwenyewe. Lakini akarudi tena akasema kuvaa pete ni dhambi. Ila ameogopa tu kusema Bwana Mungu amenionya, kwa nini nimefundisha uongo? Ila akarudi tu kusema kuvaa pete ni dhambi. Sasa na wewe usiende wale wale, au utakuwa ni wale wale ambao unajibu vitu kwa sababu umeulizwa, sio Mungu amekuonyesha au amekwambia. Mimi nakwambia hivyo. Wapo watu wanapewa vitabu na wanaenda kwenye maombi kuuliza na wanarudi na majibu, japo sio wote wanaotaka kukaa hapa na kushuhudia wewe ambaye uamini. Sawa, unaisikia vizuri? Unaisikiza vizuri? Mimi najua mtu anayejibu kwa sababu ameulizwa, na najua mtu anayejibu kwa sababu Mungu amemwambia. Amen. Habari ya pete, muda mrefu watu walikuwa wananiuliza kama mwaka ulishapita, ndio Bwana akaja kunifunulia. Na nikawaambia, na nikatoa maandiko nikaeleza vizuri kabisa. Amen. Bwana asifiwe. Sasa basi, Mesha akiangalia, kuna nabii anaitwa Davidrichard. Sawa. Huyo aliposikia nimesema ni nabii wa uongo, sawa, akaongea ndani ya kanisa lake akasema kwamba mwezi wa 10 mwaka jana sitavuka. Yaani haiwezekani mimi nimseme yeye ni masihi wa Mungu, ni nabii wa Mungu, ni masihi wa Mungu, alafu mimi nimesema vibaya kwamba ni nabii wa uongo. Mimi nitakufa mwezi wa 10 mwaka jana. Mpaka leo nimekufa, niko hai. Nyinyi watu walio kanisani, kuna wengine waliniambia, walinipa huo ujumbe, akasema haina shida. Sasa nyinyi ambao mmebaki kanisani, je, bado mnaamini kwamba ni nabii? Mimi nimesema kweli, yeye akakanusha ile kweli, lakini bado ninaishi. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Na ninachokiongea matokeo yanaonekana. Yaani hakuna kitu nilichokitoa kinywani kikarudi. Yaani kaenda tofauti. Ila kwenu nyinyi mnapenda mambo ya sifa sifa za watu, maneno yenu yatawarudia vinywani mwenu. Amen. Niliongea habari ya Tengwa, nikaongea na habari ya Malendeja, sawa. Na nikakwambia Mungu alishanifunulia kwamba hawa watu wana makundi, wana vikundi, ndio ambao watakuja kufanya nini? Kunichafua. Na mtaamini kwa sababu watatengeneza watu, kwa sababu wana vikundi vya watu, ni upigaji pesa. Kwa hiyo wanatengeneza watu kushuhudia uongo. Lakini Mungu akanisaidia kwamba nifanye nini? Nyamanza, muda ukifika utalipua. Nikanyamaza, muda wao ukapita, nikaja kuwafyatua. Na nilipozungumza watu mbalimbali wametoka wakiwa wanashuhudia kwamba ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli, ni kweli. Sawa, maana yake maneno yangu hayajarudi kinywani mwangu. Sawa. Nilikwambia kuna vikundi vinaandaliwa kutoka kuzimu. Na nikakwambia na manabii wale vijana ambao hawajajua neno, shetani atawatumia kutengeneza maono ya uongo. Yote hayo yanaendelea kutimia. Sasa la Dar es Salaam je, haliwezi kutimia? Wewe kuwa makini sana. Sikia. Amen. Nisikilize vizuri. Naomba mnisikilize vizuri sana. Sawa. Niliwaeleza kuhusu hao kina Malendeja na Tengo wanazungumza mambo ya agano, turudi kwenye agano, turudi kwenye agano, toba na rehema, nikawaeleza. Sawa. Nikamwambia agano ni hapa, natakiwa watu wote waje hapa. Hawataki ukweli, wanapinda pinda, wanakatisha kona. Sawa. Umeelewa? Sasa wameshaacha mambo ya agano. Juzi kwa mtu ananiambia msikize nani Malendeja anachokiongea. Sasa nimesikia. Sasa wanazungumza nini? Mambo ya imani. Turudi kwenye imani. Sio kwenye agano tena. Sababu kwenye agano huku nishapiga, nishawapiga, nishawaeleza ukweli, waache kupotosha watu. Sasa wamerudi kwenye nini? Turudi kwenye imani. Kwani mimi nimekwambia hapa ni agano la nini hili? Si nimekwambia agano la kuja kwa Kristo ni agano la imani, kwa sababu Yesu anakuja baada ya miaka 600. Kwa hiyo ni imani, wewe uamini au usiamini, ni agano la mwisho, agano la kuja kwa Kristo, agano la imani. Amen. Niwaambia Yesu hawezi kuja kunyakua kanisa wakati kanisa lilisha. Nyinyi mnaona makanisa yapo na majengo ni mengi, lakini hayana Mungu hayo yote. Kwa hiyo Yesu hawezi kaja kufanya kunyakua kanisa sasa hivi, kwa sababu haya makanisa unaweza kukuta makanisa yani sijui hata nisemeje. Kwa mfano ukiangalia Dar es Salaam nzima, kama ilivyokuwa dunia nzima walipona Nuhu na ndugu zake, Sodoma na Gomora akapona Lutu na watoto wake. Je, Dar es Salaam unajua kesho kutwa inapona, wanapona watu wangapi? Haya, tufanye sasa, ndio Bwana anakuja kunyakua Dar es Salaam au anakuja kunyakua Tanzania nzima. Kwa Dar es Salaam ina watu watano wenye kweli ya Mungu ndani yao. Lakini hao wengine kwa nini hawana kweli? Kwa sababu wamepotoshwa, wanadanganywa kila siku na manabii wa uongo na makanisa ya uongo. Sasa Yesu anataka kanisa lirudi kwanza. Lirudi kwanza kwenye kanisa, yani watoke kwenye kanisa la tatu hilo ambalo la wasali Jumapili isiyomjua Mungu hilo, sawa, ambalo linapotosha watu. Watoke kwenye hilo kanisa, warudi kwenye kanisa la kwanza. Watu warudi kwenye kanisa la kwanza, sawa? Warudi kwenye kanisa la kwanza, ndipo Yesu atakapokuja kunyakua kanisa. Maana kanisa la kwanza likirudishwa, watu watakuwa wa kutosha, watakuwa wengi, watakuwepo. Yesu atapata watu, atanyakua watu. Sikia, Nuhu alihubiri miaka 100. Je, unajua mimi nitahubiri miaka mingapi baada ya kuja kwa Kristo? Tulia hivyo hivyo, endelea kupinga hivyo hivyo. Utapinga, utapita, utaniacha. Atakuja mjukuu wako, ataniacha. Mpaka mjue kwamba Musa yupo hapa. Na hakuna wa kuihubiri hii habari ya kuja kwa Kristo katika mwaka wa 2600, na ndio maana nitahubiri. Wewe na kizazi chako utaenda, utaniacha nikiendelea kuhubiri. Nuhu alihubiri miaka 100 kuangamia kwa dunia nzima. Na mimi unajua nitahubiri miaka mingapi kuja habari ya kuja kwa Kristo? Tulia hivyo hivyo, endelea kusema hakuna ajuaye, na muendelee kuwapotosha watu. Potosheni watu kwa nafasi yenu, kuzimu na wasubiri. Watakaofahamu na kupata uelewa watakuwa wameokolewa. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Umesikia? Sijui nitatumia muda gani. Sawa. Na huu ni kweli nataka nikupe ujifunze kuhusu unabii na manabii wa uongo. Amen. Sijui unanielewa vizuri. Amen. Na narudia tena kusema, Meshaki, unawaambia watu kwamba Dar es Salaam haitaangamia. Mimi najua mambo ya Mungu na mahesabu ya Mungu zaidi kuliko wewe. Nitabiri huduma yako itakuja na imefika. Sawa. Ulijua kama muhuri wa 4 mfunguo 2024? Ulijua kama tarumbeta tatu imepigwa 2023?
Ulijua kwamba juma la tatu tumeingia 2023, tumeingia juma la tatu? Ulijua kama majuma ni vitasa? Ulijua? Hayote tunawafunulia hapa. Alafu kwa sababu umeulizwa na watu, unaamua kujibu unavyojisikia kwamba haiwezekani. Sasa angalia, nakupa hesabu za Mungu. Na kama unamkataa Musa, maana yake umemkataa Mungu na Mungu atakukataa. Amen. Usikatae tu kwamba Dar es Salaam itaangamizwa. Sema hivi, huyo sio Nabii Musa. Amen. Mwanzo sema Dar es Salaam haitaangamizwa. Ukaja tena sasa hivi unasema Dar es Salaam itaangamizwa nusu. Yaani sio yote itakayoangamia, baadhi ya sehemu ndio zitakutwa na mafuriko. Amen. Yaani bado hujasema. Mimi nakwambia bado hujasema. Utakuja tu. Utakuja tu. Angalia. Unatoka Marekani unakuja kufanya kongamano, sijui uamsho 2024 kuna uamsho. Unakuja kufanya uamsho, sijui unakuja kufanya mkutano wapi unakuja? Mwembe Yanga. Mimi kanisa langu liko wapi? Temeke. Pile. Sasa Mwembe Yanga na Pile pana umbali gani? Kutoka Mwembe Yanga mpaka pale si kituo kimoja. Mwembe Yanga unaingia Sudani, Sudani Temeke mwisho, umefika Pile. Biashara imeisha. Kwa nini usingeenda kuweka Mbezi au Kinondoni? Kwa nini Mungu amekuweka hapo? Subiri ukifika hapo ndio utaambiwa uje hapa. Mimi ndio nakwambia. Na kwa sababu umeongea vitu ambavyo hukuambiwa na Mungu, umejibu wewe kama wewe. Unachotakiwa kufanya kwanza, Mungu atakapokuambia hivyo, unachotakiwa kufanya ni kuomba msamaha kwa maneno uliyoyaongea, ili watu wajue kwamba uliongea makosa na umekiri ukweli ni huu, na useme ukweli. Basi sina haraka sasa hivi, subiri utakapofika. Kwani mimi Mungu alishindwa kuniambia niwatangazie watu Dar es Salaam itaangamia nikiwa hapa Dar es Salaam? Kwa nini amesubiri Mungu mpaka niende Morogoro afu ndo ameniambia nirudi? Kwa nini? Kwa sababu kulikuwa kuna mission ambayo nilikuwa nayo hapa Dar es Salaam. Mission ya kwanza ilikuwa haijaisha. Imeisha mission, lazima nitoke kwanza niende mahali pengine ili ijulikane kwamba nimeondoka kwa sababu nimemaliza mission. Alafu huko niliko napata na mission nyingine ya kurudi kuendelea. Umeelewa? Yaani Mungu hakurupukaji. Amen. Yaani hivi, ili isionekane umefanya kazi mpaka saa 6 usiku ni kosa kisheria. Kwa hiyo unaachwa saa 11 uende kwanza nyumbani, au saa 12 urudi kwanza nyumbani, alafu saa 1 unapigwa simu rudi kazini, kuna dharura, ili ionekane uliingia kazini kwa dharura. Unaelewa? Sasa kama kwa wanadamu haya mahesabu yanawezekana, Mungu anashindikanaje? Akamutaki ka hivyo hivyo. Mimi nasema hivi, yani bado hamjasema. Sio wewe tu na huyo Malendeja. Sasa hivi tunasikia kurudi kwenye imani, bado hamjasema. Sawa, mpaka mseme, nawaambia. Nikamtaka hivyo hivyo. Sasa sikia. Leo nataka mwenye hekima na ajifunze. Sawa. Biblia inasema hivi, siku za mwisho, kusoma Danieli na Ufunuo anasema siku za mwisho mwenye kufanya ubaya na azidi kufanya ubaya, na mwenye kutenda mema na kujitakasa azidi kujitakasa. Na wenye hekima na akili ndio watajua kwamba muda umefika. Yaani sio habari ya kuhubiri, yani wakati wa mwisho sio habari ya kuhubiria mambo mazuri mazuri, kukuhubiria si kukubembeleza, kukupetipeti, mahubiri ya kukupetipeti, mahubiri ya kukubeba beba, hakuna. Wakati wa mwisho hakuna mahubiri ya kukubeba beba. Wakati wa mwisho ni mahubiri ya kukukemea tu. Kwisha. Kwa hiyo mwenye kutenda mema atazidi kutenda mema, na mwenye kufanya uovu sio kumbembeleza, ni kumkemea tu azidi kufanya uovu wake, akaangamie huko mbele ya safari. Shimo liko mbele, nenda tu we, nenda nenda nenda, akatumbukie. Wakati wa mwisho. Na unaambia vipi? Biblia inasema hivi, wenye hekima tu ndio watakaojua, sio mtu mwingine. Amen. Sasa basi, nataka nikufundishe, nataka niwafundishe mjue unabii wa uongo na manabii wa uongo wanavyotenda kazi, tofauti ya nabii wa Mungu na nabii wa uongo. Hii ni hekima ya kiwango cha juu sana ambayo huwezi kuipata kwa mtumishi yote, kwa nabii yote. Ndio maana nakwambia elimu inayotoa hapa ni zaidi ya profesa. Twende tuone Biblia.
Basi litatokea chipukizi katika shina la Yese, na tawi lilotoka katika mizizi yake litazaa matunda. Na roho ya Bwana atakaa juu yake, roho ya hekima na ufahamu, roho ya ushauri na uweza, roho ya maarifa na ya kumcha Bwana. Na furaha yake itakuwa katika kumcha Bwana, wala hata hukumu kwa kuyafuata ayaonayo kwa macho yake, wala hata onya kwa kuyafuata ayasikia kwa masikio yake. Bali kwa haki atawahukumu maskani, naye atawaonya wanyenyekevu wa dunia kwa adili, naye ataipiga dunia kwa fimbo ya kinywa chake, na kwa pumzi ya midomo yake atawaua wabaya. Ni nani kama si Musa? Kama si mtu aliyekuja mara ya pili? Ni nani atawaua wabaya kwa pumzi ya midomo yake? Elia, askari walipotaka kumkamata Elia, Elia alishusha moto wakafa. Maana yake wabaya kawaua kwa pumzi ya midomo yake. Na mimi nilikwambiaje? Nimeshagonga mihuri watu wanaotaka kunisumbua. Yaani watu wabaya wataleta kiherehere cha kujifanya wanajua. Maana yake watakufa. Nina hukumu sio kwa neno kwa macho, bali wayatokayo kwa Bwana. Bali roho ya hekima na maarifa ya Bwana iko hapa. Na furaha ni kumcha Bwana, sio pesa, sio magari. Furaha ni kumcha Bwana. Kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Bali wapumbavu hudharau hekima hii na kuhangaika. Mnadharau hekima inayotoka hapa ya Bwana. Mnahangaika kutafuta huku na huku, mnatafuta hekima kwa watu, mnatafuta hekima kwenye vitabu. Kwani maono ya mchungaji alisemaje? Sasa amesema kuna kitu kimedondoka kutoka juu, kinawaka, kinang'aa. Alafu mkao watu wanahangaika kutafuta, lakini aliye nacho, aliyekichukua hawamuoni. Si ndio haya haya? Na ukasema kwamba nyota ni nini? Nyota ni nini? Nyota ni Yesu, nyota ni mtu. Maana yake bado unarudi pale pale kwamba mimi ndo nilishika ile nyota, nilishika kile kitu, maana yake mimi ndo niko na Yesu. Sawa. Bado unarudi pale pale kwamba lazima mje hapa. Upo au upo? Na kama hutaki, kaa hivyo hivyo. Nasema bado hujasema, endelea kusema, ijulikane kati ya mimi na wewe nani ni mwongo, kati ya mimi na wewe nani anapaswa asikilizwe, nani aliye juu ya mwingine. Yaani lazima ijulikane kati ya wale manabii wa Mungu waliouawa na wakakimbia na Elia, nani aliye mkuu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Wale wapumbavu na wajinga ndio wanasema kwamba ni uongo. Yaani unatabiri kitu hakijatokea na kwambia ni uongo. Yaani huyo mtu, yaani usipoteze hata muda hata kumsikiliza. Achana naye, ni pumbavu wa pumbavu. Amen. Yaani kitu hakijatokea unatabiri mwakani au mwezi fulani naona kuna msiba, naona kuna, alafu anakuambia hakuna kitu kama cha kazi kutokea. Huyo ni pumbavu ya pumbavu. Achana naye. Biblia inasema hata mpumbavu akinyamanza anaonekana ana hekima. Kasome Misali.